Yes, mambo vipi? Mimi ni Mpanga Chuma the Inter Informer. Kwanza kabisa subscribe, like, comment, alafu share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili zile kodi zote za kimbea, story zote za kiburudani wanakuwa wanazipata hapa ndani ya online gossip. So siku ya jana mwanadada mwigizaji, mwanamitindo lakini pia mfanyabiashara JACKLINE WOLPER alimtolea uvivu shabiki yake ambaye alimfuata DM na kumchamba kwa nini alikuwa ana swim huku akiwa amevalia gauni. So JACKLINE WOLPER akasema usinitanie. Kwenye hizo chatting alizoposti alionekana kuto kumjibu huyo shabiki na hatimaye akaja kumjibu hadharani ili watu wote waone, na wale wote walio doubt hii video basi ujumbe lazima utakuwa umewafikia. So JACKLINE WOLPER aliposti hizo message zinazosema naomba nikuchambe, why uswim na gauni kama shishi, alafu akaweka ka emoji ka kuchefukwa hivi, akaendelea vaa vizuri bwana, acha ufala, alafu akaweka emoji vya kucheka, akamalizia vaa swimming costume, vaa na cover. So huyo mshabiki inaonekana alikuwa anamchamba huku akimaanisha, lakini pia huku akifanya jokes. So JACKLINE WOLPER alivyoposti hizo chatting akaandika caption kubwa kama gazeti, ukiwa mvivu wa kusoma basi utaachana nalo. Okay, ngoja nikusomee kwa sababu hii posting ukienda kwenye ukurasa wake wa Instagram utakuta tayari ameshafuta, ilikuwa ni temporary post tu. Okay, JACKLINE WOLPER aliandika, huyu ni mtu kanifuata DM kaniambia leo niache ufala kuoga na magauni, akaweka ka emoji cha kutia huruma. Kwanza sikuwa naoga, nilikuwa natangaza product zangu, lakini mbali na yote sijazoeaga kukaa uchi, kila nikijaribu nashindwa. Nadhani ni kwa ajili ya wazazi wangu na malezi pia, still bado na waheshimu sana wazazi wangu na wazazi wa wenzangu. Sijui ni kwa nini, lakini ndivyo nilivyo. Cha mwisho nakwambia tu, sio kwamba sina uchi mzuri wa kuonyesha, ashakum si matusi, sorry, ninao haki tena, nina mapaja na mahipsi mazuri sana na kifua kizuri hata kama nimezaa, ila nadhani sio tu upendo wangu kujiacha wazi, yani sipendi na kukumbusha shepu ya mwanamke sio tako, hapana, ila shepu ya mwanamke ni shepu, inategemea wewe unaichukuliaje. Lakini yangu ninayo na inawatosha wanaoniangaliaga. Nimeandika kwa jazba wala sio kwa upendo, kwa sababu yako wewe unayehisi kila kitu ni kukaa uchi. Hapo yenyewe video ina mawili. Nimejishauri sana kuposti, najiona uchi, so wewe pamoja na wenzio nasemaje, nina uchi mzuri na sitaki kukaa uchi. So hicho ndo alichokiandika Wolper, kwamba hajapenda shabiki huyo kumfata DM na kumwambia maneno hayo. So watu wengi wamecomment, lakini ni posti ambayo imeshafutwa tayari. Ukienda pale kwenye peji ya JACKLINE WOLPER huwezi tena kuiona. Lakini miongoni mwa watu walio comment ni Shilole, alicomment na kusema mpe kichambo, wamezidi mbwa hawa kupangia watu maisha. So siku kadhaa nyuma Shilole video zake zilionekana akiwa anaogelea yeye pamoja na mpenzi wake mpya, na miongoni mwa vitu ambavyo viliongeleka ni kwamba kwa nini Shilole anaogelea na gauni, kwani nguo za kuogelea hakuna? So ndo maana imemtachi sana na kucomment hivi kwenye peji ya JACKLINE WOLPER. So all in all, kila mtu ana maisha yake, kila mtu ana vitu vyake anavyovipenda. So huwezi kumpangia mtu nini afanye, nini asifanye, na wakati ni hiari yake kufanya au kuto kukifanya. Cha msingi wewe ni kuview tu alafu ukaondoka zako na kuto kuandika kitu chochote. Hii ni Online Gossip, mimi ni Mpanga Chuma the Inter Informer. Subscribe, like, comment alafu share ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu.